Greet you all in the name of Jesus.
Vyema kabisa na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Greet your neighbor. Turn around and greet your neighbor, please.
Basi geuka na umsalimie jirani yako tafadhali.
Yes, greet your neighbor.
Msalimie jirani yako.
Yeah, get to talk a little bit to your neighbor.
Zungumza naye kidogo jirani yako.
Yes, have a little talk and greetings
Uwe na mazungumzo naye kwa muda mchache katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Yeah. Now, how is everybody?
Je, mnaendeleaje sasa?
Yeah? How is everybody? Are you okay?
Mnaendeleaje? Uko salama?
Good. I'm happy to see you in Jesus' name.
Nafurahi kukuona katika jina la Yesu.
Now, we have had a wonderful first service today.
Tumekuwa na ibada njema kabisa, ile ibada ya asubuhi ya kwanza.
And this second service is even wonderful.
Na hii ibada ya pili basi ni nzuri kweli kweli,
It's wonderful because Jesus is here.
kwa sababu Yesu yuko mahali hapa.
We are not alone.
Hatuko sisi peke yetu.
We have gathered together here because of Jesus.
Tumekusanyika pamoja hapa kwa ajili ya Yesu, kwa sababu ya Yesu.
We have gathered here for him.
Tumekusanyika hapa kwa ajili yake.
We are more than two.
Tuko zaidi ya mmoja, tuko zaidi ya watatu,
We are more than three. And we have come here for his name.
na tumekuja hapa kwa jina lake.
And the Bible says, whenever two or three gathers for my name, I am in the midst of them.
Na Biblia inasema popote walipo wawili watatu kwa jina langu, niko pamoja nao.
Listen to me. Jesus is here.
Nisikilize, Yesu yuko mahali hapa.
Do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe Jesus is here?
Je, unaamini kwamba Yesu yuko mahali hapa?
Eh? Eh? Do you believe that Jesus is here?
Je, unaamini kwamba Yesu yuko mahali hapa?
Eh? He is here. And he's here for you.
Yuko hapa. Na yuko hapa kwa ajili yako.
Jesus is here for you.
Yesu yuko hapa kwa ajili yako.
Are you going through tough times?
Je, unapitia wakati mgumu?
Are you experiencing battles in life?
Je, unapitia vipindi vya vita kwenye maisha?
Are you about to give up?
Je, unakaribia kukata tamaa?
Now, the message of today
Na sasa ujumbe wa leo
says that Jesus takes care of us.
unasema kwamba Yesu anatujali.
Jesus takes care of us.
Yesu anatujali.
He takes care of you.
Anakujali.
He cares about you.
Anakujali.
Don't worry about what you're going through.
Usijali kuhusu yale unayoyapitia.
Jesus is taking care of you.
Yesu anakujali.
I repeat, Jesus is taking care of you.
Narudia, Yesu anakujali.
I repeat until I get to know that you understand what I'm saying. Jesus is taking care of you.
Narudia mpaka nipate kujua kwamba unanielewa ninachokizungumza. Yesu anakujali.
Jesus is taking care of you.
Yesu anakujali.
I want this one to sink in your spirit. Jesus is taking care of you.
Nataka izame kwenye roho yako. Yesu anakujali.
How many people believe that Jesus is taking care of them?
Wangapi wanaamini kwamba Yesu anawajali?
How many people believe that Jesus is taking care of you?
Wangapi wanaamini kwamba Yesu anawajali?
Do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaamini?
I want to see if you believe. Do you believe?
Nataka nione kama unaamini. Je, unaamini?
Do you believe that Jesus is taking care of you?
Je, unaamini ya kwamba Yesu anakujali?
Shout to Jesus if he takes care of you.
Hebu mpigie Yesu makofi kama
If you know that he takes care of you.
unaamini kwamba anakujali.
I say, if you believe that he takes care of you, now clap and shout for him.
Kama unaamini kwamba anakujali, sasa mpigie makofi na
Hey, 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 hey. Listen, Jesus cares about you.
Sikiliza. Yesu anakujali.
He cares about what you are going through now.
Anajali kuhusiana na kile unachopitia sasa.
He cares about the pain you are experiencing now.
Anajali kuhusu maumivu unayoyapata sasa.
He cares about the loss that you are experiencing now.
Anajali hata kuhusu hasara unayopitia sasa.
Jesus cares about the shame that you are going through now.
Yesu anajali hata
The Jesus we believe, the Jesus, the Son of the living God,
Yesu tunayemwamini, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ni Yesu anayejali.
is the Jesus who cares. In Jesus' name, can I get an amen for that?
Katika jina la Yesu nipate amina kwa ajili ya jambo hilo.
In 1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ile ya 5.
1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ile ya 5.
We are going to read a few verses from there.
Tunakwenda kusoma mistari michache kutokea hapo.
As I say, the title of our teaching today is Jesus Takes Care of Us.
Kama nilivyosema ya kwamba kichwa cha ujumbe wa leo ni kwamba Yesu anajali.
Yes, Jesus takes care of us.
Yesu anatujali.
1 Peter chapter 5 and verse number 6
Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 mstari hadi wa 11.
through 11. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, so that at the proper time he may exalt you, casting all your anxieties on him, because he cares for you. Verse number 8. Be sober-minded, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Verse number 9, resist him. Resist him, firm in your faith, knowing that the same kind of suffering are being experienced by your brotherhood throughout the world. Verse number 10, and after you have suffered a little while, the God of all grace, who has called you to his eternal glory in Christ, will himself restore, confirm, strengthen, and establish you. And verse number 11, to him be the dominion forever and ever. Amen.
Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 11. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
And everybody said, Amen.
Na kila mtu aseme amina.
Now, listen to me very carefully.
Sasa nisikilize kwa makini.
At this portion of the Bible, where we just read, we are going to take a little points that will help us.
Katika sehemu hii ya Biblia, mahali ambapo tumesoma, tunakwenda kuangalia mambo machache ambayo yatatusaidia.
I am going to extract about 6 points
Tutakwenda kuchukua mambo kama 6 ambayo yatakusaidia sana.
that will help you so much. Number 1, be humble.
Jambo la kwanza, uwe mnyenyekevu.
Number 2, be dependent.
Namba 2, uwe mwenye kutegemea.
Yes, be dependent to God. No, be dependent to God.
Uwe mwenye kumtegemea Mungu.
Number 3, be alert.
Namba 3, uwe macho.
Number 4, be tenacious.
Namba 4,
Number 5, be prepared.
namba 5, uwe umejiandaa.
Number 6, be assured.
Namba 6, na uwe na uhakika.
Let us start now.
Sasa tuanze sasa.
Let us start now. Don't worry if I left you behind.
Usiogope kama nimekuacha.
I am going to start now.
Nitakwenda kuanza sasa.
Number 1, be humble.
Jambo la kwanza, uwe mnyenyekevu.
Everybody is saying, be humble.
Kila mtu aseme uwe mnyenyekevu.
Huh? Yeah, I want your voice. I want to hear your voice.
Nataka nisikie sauti yako.
Say, be humble.
Nasema uwe mnyenyekevu.
Very good.
Nzuri sana.
Now, be humble.
Uwe mnyenyekevu.
A child of God, be humble.
Mwana wa Mungu, uwe mnyenyekevu.
When you are humble, you will find strength.
Unapokuwa mnyenyekevu utapata nguvu.
You will find strength when you are humble.
Utapata nguvu unapokuwa mnyenyekevu.
Yes, the world we are having now is claiming strength
Ndio ulimwengu tulio nao sasa unasema kwamba unasema kwamba una nguvu, nguvu bila Mungu, uwezo nje ya Mungu.
without God, ability outside God. You can hear people say, I can do it.
Unaweza ukasikia watu wakisema kwamba naweza nikafanya, iko chini ya nguvu zangu, iko ndani ya uwezo wangu,
Yeah, it's under my power. It's within my ability. Just because you have a little money,
kwamba kwa sababu na hela kidogo na elimu kidogo
a little education, and some connection, you have a few people you know somewhere,
na kwamba unafahamiana baadhi ya watu sehemu fulani,
then you think You are able by yourself.
Na sasa unadhani kwamba wewe mwenyewe unaweza,
Then you are no longer humble.
na kwa sababu hiyo hauko mnyenyekevu tena.
You don't need to be humble.
Huhitaji kuwa mnyenyekevu.
No humility.
Hakuna upole ndani yako.
Yeah. You see, humility means accepting God's rule
Pole, unyenyekevu maana yake ni kukubali sheria za Mungu
other than ours.
badala ya kwetu sisi.
Is to accept the rules of God
Ni kuzikubali sheria za Mungu
rather than our own rules.
na sio zetu sisi wenyewe.
Is to follow and live by the rules of God
Ni kufuata na kuishi sawasawa na sheria za Mungu
rather than our own rules.
na sio za kwetu sisi wenyewe.
That is humbleness.
Huo ndio unyenyekevu.
That is how to be humble
Hiyo ndio namna ya kuwa mnyenyekevu
before God.
mbele za Mungu.
If you humble yourself
Kama ukijinyenyekeza mbele za Mungu, mbele za Mungu, yeye atakuinua.
to God, He will exalt you. If you humble,
Kama ukijinyenyekeza, kama ukijinyenyekeza, ukijinyenyekeza, Mungu atakukweza.
if you humble, if you humble, God is going to exalt you. Number one, be humble.
Namba moja, uwe mnyenyekevu.
Now, this word humble here,
Sasa neno mnyenyekevu hapa
actually, it takes us to an original meaning of this word,
kimsingi inatupeleka kwenye maana ile ya asili ya neno hili, ikiwa na maana kabisa kwamba
which really means allow God to humble you.
mruhusu Mungu akunyenyekeze.
All right, that's very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Allow God to humble you.
Mruhusu Mungu akunyenyekeze.
How is God humbles us?
Sasa Mungu anatunyenyekezaje?
How God can humble me
Mungu anawezaje kuninyenyekeza?
is when God allows things to occur in my life,
Ni pale ambapo Mungu anaruhusu mambo yatokee kwenye maisha yangu, hata kama siyapendi.
even if I don't like those. Yeah, but if they happen, it means He allowed them to happen to me.
Yanapotokea, maana yake ni kwamba ameruhusu yatokee.
To me, his child.
Mimi mtoto wake,
Yeah, I'm a child of God.
mimi ni mwana wa Mungu, nampenda Mungu.
I love God. God is my Father.
Mungu ni baba yangu, najua kwamba ananipenda, ananilinda,
I know He loves me. Protects me. He hearkens to my prayer.
anasikia maombi yangu na anajibu maombi yangu.
And He answers my prayer. But something happened to me.
Lakini jambo linatokea kwangu, mimi mwamini, jambo baya linanitokea lenye uchungu, pengine ni la aibu,
Me, a believer. Something very sour, painful, maybe shameful even, happened to my life.
linatokea kwenye maisha yangu,
But I love God.
lakini nampenda Mungu
And I trust Him fully.
na ninamwamini kabisa, lakini bado jambo linatokea kwenye maisha yangu.
And yet, something happened to my life. God, what do you mean?
Mungu, unamaanisha nini?
Why do you allow this to come on my way?
Kwa nini unaruhusu haya yatokee kwenye maisha yangu?
Oh, you said it very well. He allowed it to come on your way.
Umesema vizuri kwamba ameruhusu yatokee kwenye maisha yako.
Why does God allow good people to suffer?
Kwa nini Mungu anaruhusu watu wema wapitie mabaya?
Aha. Why do God allow very innocent, good people, born again, filled with the Holy Spirit, speaking in new tongues, to go through tough times?
Kwa nini Mungu anaruhusu watu wema waliookoka wamejaa Roho Mtakatifu wapitie mambo magumu, mambo mabaya?
Why does God allow that to his people?
Kwa nini Mungu aruhusu mambo hayo kwa watu wake?
God may use those times to humble you.
Mungu anaweza akatumia nyakati hizo kukunyenyekeza.
The reason is God is taking you to a college of humbleness.
Sababu ni kwamba Mungu anakupeleka kwenye chuo cha unyenyekevu.
He is taking you to a school of humbleness.
Anakupeleka katika shule ya unyenyekevu,
A practical school of being humble.
shule ya kivitendo kabisa ya kuwa mnyenyekevu.
That's how we allow some bad things to occur in our lives.
Ndio maana anaruhusu yanayoonekana kuwa mambo mabaya yatokee kwenye maisha yetu.
Why is that so?
Kwa nini inatokea hivyo?
It's because when we are humble
Ni kwa sababu tunapokuwa wanyenyekevu
is when He will exalt us.
ndio wakati ambao Mungu anatunyenyekeza, anatukweza.
It starts with humbleness before exaltation.
Inaanza na unyenyekevu kabla ya kukwezwa.
Humbleness starts first, then after exaltation.
Unyenyekevu unaanza kisha kukwezwa inafuata.
My friend, listen to me.
Rafiki zangu nisikilizeni.
Don't cry louder when you are going through tough times.
Usilie kwa sauti kubwa unapopitia mambo magumu.
Yes, you may cry, but don't cry without faith.
Ndio, unaweza ukalia, lakini usilie pasipo imani.
You may cry, but please hold on to the faith in God.
Unaweza ukalia, lakini tafadhali shikilia imani kwa Mungu.
I also am learning that I have to go through tough times while holding on to the faith in God.
Mimi mwenyewe najifunza kwamba lazima niyapitie magumu wakati huo nikiwa nimeshikilia imani kwa Mungu.
I also am a student in the things of God.
Mimi mwenyewe ni mwanafunzi katika mambo ya Mungu.
We are learning together that a believer in Christ, when you are going through harder times, call it bad time,
Tunajifunza pamoja kwamba muamini katika Kristo, unapopitia nyakati ngumu, ita nyakati mbaya, nyakati ambazo hazipendezi,
unfavorable times, the times which you will never opt to,
wakati ambao usingependa kuchagua, wewe pita katika huo,
go through it, but don't let the faith in God go away from you.
lakini usiache imani kwa Mungu.
Be humble.
Uwe mnyenyekevu, mruhusu Mungu akunyenyekeze,
Allow God to humble you, because after that He is going to exalt you.
kwa sababu mara baada ya hapo Mungu atakukweza.
So many people of God in the Bible went through a humble time.
Watu wengi wa Mungu kwenye Biblia wamepitia wakati wa kunyenyekezwa.
God allowed them to be humble.
Mungu aliwaruhusu wawe wanyenyekevu,
But later, God himself exalted them.
na baadaye Mungu mwenyewe aliwakweza.
We have innumerable names of the people who went through that experience.
Tuna majina ya watu wengi kwenye Biblia ambao wamepitia wakati wa namna hiyo.
Even Jesus himself, the Son of God.
Hata Yesu mwenyewe mwana wa Mungu
Yeah, when he left heaven and he came on earth, and he became a man God or a God man.
alipoacha mbingu akaja duniani akawa Mungu, lakini wakati huo mwanadamu.
Yeah. Yes, when he obtained a body like yours, a body like me, an earthly body,
Alipovaa mwili kama wa kwako, mwili kama wa kwangu, mwili wa duniani hapa,
he experienced all types and all kinds of misery,
akapitia mambo ya kila namna yaliyo mabaya, maumivu pamoja na aibu, kukataliwa na kila kitu kinachofanana na hicho.
pain and shame, rejection, and everything of that kind. But more than that, he was persecuted.
Lakini zaidi ya hayo aliteswa,
Oh, he died on the cross.
hatimaye akafa msalabani.
Even Jesus was humbled.
Hata Yesu mwenyewe alinyenyekezwa.
He himself one time, he experienced how to be humble looks like.
Yeye mwenyewe kuna wakati alipata kuona namna kuwa mnyenyekevu inavyokuwa.
But listen to this.
Lakini sikiliza jambo hili,
God the Father allowed that to happen to his own begotten Son, Jesus.
Mungu Baba aliruhusu jambo hilo litokee kwa mtoto wake wa pekee Yesu,
But after he was humbled,
na mara baada ya kunyenyekezwa,
God himself, the Bible says, he exalted Jesus.
Mungu mwenyewe, Biblia inasema alimkweza Yesu, alimkweza,
He exalted him. He took him and he put him on his right hand side.
akamchukua na kumweka kwenye mkono wake wa kuume, akamtukuza.
He glorified him. The Jesus I'm preaching is no longer a humble Jesus.
Yesu naye mhubiri sio yule Yesu aliyenyenyekezwa,
Is the Jesus who was once humble, but now is glorified.
Yesu yule ambaye alinyenyekezwa na sasa ametukuzwa.
A Jesus who was once humble, but now he is exalted, highly exalted.
Yesu ambaye alikweza wakati fulani na sasa alinyenyekezwa na sasa amekweza juu.
He started being humbled and lately he was exalted.
Alianza kwa kunyenyekezwa na baadaye akakwezwa.
Why is God allowing his children to go through tough times?
Kwa nini Mungu anaruhusu watoto wake wapitie wakati mgumu?
Oh yes, it's not that he hates you.
Sio kwa sababu anakuchukia,
It's not because he's tired of you.
sio kwa sababu amekuchoka,
It's not even because he slept and he didn't see it coming.
sio kwa sababu amelala na usingizi na kwamba hakuona wakati anatokea,
It's not that he didn't see that coming to you.
sio kwamba hakuona wakati anakujia hayo.
No, he allowed it purposefully
Ameruhusu kwa makusudi yake,
because he wants to teach you humbleness.
ni kwa sababu anataka kufundisha unyenyekevu,
And after that, he's going to exhort you.
na mara baada ya hapo atakukweza.
So be humble.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mnyenyekevu.
Now tell your neighbor, neighbor, be humble, please.
Mwambie jirani yako, jirani uwe mnyenyekevu tafadhali.
Yeah. Tell your neighbor, neighbor, be humble, please.
Mwambie jirani yako, jirani uwe mnyenyekevu.
Yeah. Now tell your neighbor, allow God to humble you, please.
Sasa mwambie jirani yako, mruhusu Mungu akunyenyekeze.
Aha. Aha. Tell your neighbor again, allow God to humble you, please.
Mwambie tena jirani yako, mruhusu Mungu akunyenyekeze tafadhali.
Yeah, now that's Romans chapter 8 and verse number 28.
Hiyo Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 28.
Romans 8 and verse number 28.
Warumi 8:28.
Let's go to point number 2.
Twende kwenye hoja ya pili.
I said I prepared 6 points for today.
Nimesema nimeandaa mambo 6 leo.
Point number 2.
Jambo la pili,
Be dependent.
uwe mtegemezi kwa Mungu.
Yes. Always depend on God.
Mara zote mtegemee Mungu.
This world is preaching freedom and people are really crying out for freedom.
Ulimwengu huu unawafundisha watu kwa habari ya uhuru na watu wanalilia uhuru.
They want to be free from anything.
Wanataka kuwa huru kutoka katika mambo yote.
Human beings want to run their own lives by themselves.
Wanadamu wanataka kuyaongoza maisha yao wao wenyewe.
You think you can solve your own problem by your own strength.
Unadhani unaweza ukatatua matatizo yako kwa nguvu zako mwenyewe?
You cannot.
Huwezi.
Psalms chapter 55.
Zaburi 55.
Psalms chapter 55.
Zaburi 55.
Let's go open our Bibles and go there.
Fungue hapo, twende hapo Zaburi 55.
And verse number 22.
Mstari wa 22.
Yes. Psalms 55:22.
Zaburi 55 mstari wa 2.
Cast your burden on the Lord and he will sustain you. He will never permit the righteous to be moved.
Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Always depend on God. Man, listen to me.
Binadamu nisikilize, mara zote mtegemee Mungu.
Depend on God.
Tegemee Mungu.
Even when your mind doesn't have any fruit.
Hata kama wakati ule ambao akili zako hazina matunda.
Even if you see depending on God is irrational.
Hata kama unaona kwamba kumtegemea Mungu ni kama haiwezekani.
Even if depending on God is illogical.
Hata kama kumtegemea Mungu inaonekana kuwa ni jambo lisilo na maana.
Human beings depend on God. Depend on God in all times, please.
Mwanadamu, mtegemee Mungu wakati wote.
Cast your burdens on the Lord.
Mtwike Bwana mzigo wako.
Cast all your burdens and your anxieties on the Lord.
Mtwike Bwana mzigo wako na hofu zako zote.
Why?
Kwa nini?
Because he will never let you. He will never let you move.
Kwa sababu hata kuacha uondoshwe.
He will never permit you to be moved.
Hata ruhusu wewe uondoshwe.
Always be dependent on him.
Mtegemee siku zote.
Number 3, be alert.
Namba 3, uwe macho mwenye kukesha.
Be alert.
Uwe mwenye kukesha.
Yes. Actually, to be alert here means to be sober and to be vigilant.
Kuwa mwenye kukesha hapo maana yake ni kuwa mwenye kiasi.
Yes. To be sober and to be vigilant.
Ni kuwa mwenye kiasi.
Now the question comes, why should I be sober?
Sasa swali ni kwamba kwa nini niwe mwenye kiasi?
Yeah, why?
Kwa nini?
To be sober means to live a life of limitation,
Kuwa mwenye kiasi maana yake ni kuishi maisha yenye mipaka.
a careful life.
Maisha ya kuwa mwangalifu.
Be alert.
Uwe macho.
Be alert because anything can happen at any time.
Uwe macho kwa sababu jambo lolote linaweza likatokea wakati wowote.
Be sober.
Uwe mwenye kiasi.
Why? You need to be sober. You need to be alert.
Kwa nini?
Why do you need to be vigilant?
Kwa nini uwe mwenye kukesha? Kwa nini uwe mwenye kiasi?
Because A,
Kwa sababu
one day you will be tempted. There is temptation.
kuna wakati utajaribiwa, kuna majaribu.
Be alert because there is temptation.
Unatakiwa ukeshe kwa sababu kuna majaribu.
This world is full of temptations.
Ulimwengu huu umejaa majaribu.
A, because of temptations in the world.
A, ni kwa sababu ya majaribu yaliyoko huku duniani.
B, because of deception.
B, ni kwa sababu ya udanganyifu.
Be alert because there is deception.
Kesha kwa sababu kuna udanganyifu.
Time and time again, Jesus warned his disciples to beware, to be careful.
Mara kwa mara Yesu aliwaonya.
Muwe makini,
To never be deceived.
wasidanganywe.
There is deceptions in this world.
Kuna udanganyifu humu duniani, si
See, because of discouragement.
ni kwa sababu kuna kuvunjwa moyo.
Be alert, because one day you will be discouraged.
Uwe mwenye kukesha, kwa sababu kuna siku utavunjwa moyo,
And maybe you'll be discouraged with somebody whom you never thought will discourage you.
na pengine utavunjwa moyo na mtu ambaye hukuwahi kudhani, mtu ambaye ni wa muhimu kabisa kwako, rafiki kabisa aliye wa muhimu kwako,
You are special body. You are a very special friend. Because even that friend is human.
kwa sababu hata huyo rafiki ni binadamu pia.
Yeah, maybe one day through him, through her, will discourage you.
Labda kuna wakati fulani kupitia yeye utavunjwa moyo.
Now, be alert.
Sasa uwe mwenye kukesha.
Number one, allow God to humble you.
Moja, mruhusu Mungu akunyenyekeze, uwe mnyenyekevu.
Be humble. Number two, be dependent to God.
Namba mbili, uwe umtegemee Mungu.
And number three, be alert.
Namba tatu, uwe mwenye kukesha.
First John chapter 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
First John chapter 2,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili
verse number 15 through 17.
mstari wa 15 hadi wa 17.
Yes, let's go read there.
Twende tusome hapo.
First John
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili
chapter 2, verse 15 and onwards.
mstari wa 15 na kuendelea.
Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the desires of the flesh and the desires of the eyes and the pride of life is not from the Father, but it's from the world. Verse number 17 in the last one. And the world is passing away along with its desires, but whoever does the will of God abides forever.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17 na wa mwisho. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Be alert. Number three.
Uwe mwenye kukesha. Namba tatu.
Why are you to be sober?
Kwa nini uwe mwenye kiasi?
Because in this world, there are temptations.
Kwa sababu hapa duniani kuna majaribu,
The lust of the flesh.
tamaa ya mwili.
The lust of the flesh is there to tempt you.
Tamaa ya mwili ipo kukujaribu,
The lust of the eyes.
tamaa ya macho, majaribu, kiburi cha uzima, majaribu.
Temptations. The pride of life. Temptations. You see, the pride of life is where somebody reaches a point of saying, I can run my life without God.
Kiburi cha uzima ni wakati ule ambapo mtu anafika sehemu na kusema mimi naweza nikaongoza maisha yangu mwenyewe,
Yeah? I have all it takes to run my own life.
nina kila kinachohitajika kuyaongoza maisha yangu.
Yeah? I don't need your God, I don't need your Jesus.
Simhitaji Mungu wako, simhitaji Yesu wako.
That's the pride of life.
Hicho ni kiburi cha uzima,
Because somebody has got things, physical things, materials.
kwa sababu mtu amepata vile vitu vya kimwili
And you reach a point of thinking God has got no place in your life.
na unafika sehemu ya kudhani kwamba Mungu hana chochote kwenye maisha yako.
You are wrong.
Umekosea.
We need God in every area of our life.
Tunamhitaji Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu.
Even if you have reached the point of having a life whereby you think you don't have any problem,
Hata ukifika kiwango cha maisha unapodhani kwamba huna tatizo lolote,
that you have money to an extent that you'll never run out of money,
kwamba una pesa kwa kiwango ambacho hupungukiwi pesa,
that you have all the needs.
kwamba una mahitaji yote,
Listen,
sikilize,
don't be tempted with that.
usijaribiwe na jambo hilo.
The lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life. Don't allow those to tempt you and to leave God away, far away from you.
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, usiruhusu vikakujaribu vikakufanya wewe ukawa mbali na Mungu.
Deception. B, deception.
B, udanganyifu.
All those and almost everything in this world are there to deceive us,
Hayo yote na pengine vyote vilivyopo huku duniani vipo kwa ajili ya kutudanganya,
thinking that we have life here on earth.
kidhani kwamba tunayo maisha hapa duniani.
You don't have life until you have Jesus.
Huna maisha kama huna Yesu.
If Jesus is not your Lord, is not your Savior, you don't have Jesus in your life, you don't have life.
Kama Yesu sio Bwana wako, kama Yesu sio Mwokozi wako, huna maisha.
Jesus is life.
Yesu ni uzima.
Yeah. You have him, you have everything.
Ukiwa naye unavyo vyote.
A prideful people will say, Jesus.
Watu wenye kiburi watasema haha, Yesu.
Will Jesus put ugali on your table?
Je, Yesu ataweza kuweka ugali mezani kwangu?
Now, if you hear somebody talks like that, now you know you are talking to a prideful person.
Ukimsikia mtu anasema hivyo, ujue tayari unazungumza na mtu mwenye kiburi.
They forget even the breath they are breathing is from that Jesus.
Wanasahau kwamba hata pumzi ile wanayopumua inatoka kwa Yesu.
For the blood itself to keep flowing through the veins is because Jesus allowed it.
Damu tu kuendelea kuzunguka kwenye mwili ni kwa sababu Yesu ameruhusu.
A prideful person say, well, I can run my life. I can handle me without your God.
Mtu mwenye kiburi anaweza akasema naweza kaendelea na maisha yangu, maisha yangu yanaweza kaendelea bila hata ya Mungu wako.
No, that's not true.
Hiyo sio kweli.
You need Jesus whether you have or you don't have.
Unamhitaji Yesu kwamba unavyo ama hauna.
You need Jesus
Unamhitaji Yesu
when you pass or you fail.
wakati unapofanikiwa hata unaposhindwa.
You need Jesus.
Unamhitaji Yesu.
You need Jesus when you have a good health or you are ill.
Unamhitaji Yesu wakati unapokuwa na afya njema hata unapoumwa.
You need Jesus all the time.
Unamhitaji Yesu wakati wote.
We need Jesus in every area of our lives.
Unamhitaji Yesu katika kila eneo la maisha yetu.
Psalms chapter 73, verse 2 and 3.
Zaburi 72 mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3.
Psalms 73, verse 2 and 3.
Zaburi 73 mstari wa 2 na wa 3.
Yes. But as for me, my feet had almost stumbled. My steps had nearly slipped. Verse number 3. For I was envious of the arrogant when I saw the prosperity of the wicked.
Zaburi 73 mstari wa 2 na wa 3. Na miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
Yeah.
Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
Child of God, listen.
Mwana wa Mungu, sikiliza,
Don't be tempted.
usijaribiwe, usidanganywe,
Don't be deceived. Don't be discouraged.
usivunjwe moyo.
When you see a pagan prospering,
Unapomwona mpagani anafanikiwa,
are you listening?
je, unanisikiliza?
Are you listening?
Unasikiliza?
Yeah. Don't be tempted. Don't be discouraged. Don't be. It's very easy for a child of God to look around and see like the pagans are flourishing more than you are.
Ni rahisi sana kumuona mwana wa Mungu akitembea huko na huko akiwaona wapagani wanafanikiwa sana kuliko yeye.
Don't be tempted when you see evil people prospering.
Sasa usijaribiwe unapowaona waovu wanafanikiwa.
Don't be deceived when you look at them and you see it's like they are doing better more than you do.
Usidanganyike unapowaona wao kana kwamba kama wanafanya vizuri kuliko wewe.
Don't be discouraged when you encounter a wicked people shining, quote unquote, according to the standard of this world, shining, prospering, yeah,
Usivunjwe moyo unapowaona watu wa duniani humu kama wanang'aa hivi zaidi ya wewe.
more than you do. But for me, my feet had almost stumbled.
Nami miguu yangu ilikuwa karibu na
Saw the wicked prospering.
Pale ndipo waona waovu wakifanikiwa.
Almost, my feet was almost stumbled.
Karibu na kupotoka, miguu yangu ilikaribia kupotoka.
But for me, my steps had nearly slipped.
Lakini mimi hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
I'm reading Bible.
Nasoma Biblia.
My feet had almost slipped.
Hatua zangu zilikaribia kuteleza.
For I was envious of the arrogant when I saw the prosperity of the wicked.
Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoona hali ya amani ya wasio haki.
Be alert.
Uwe mwenye kukesha,
Be sober.
uwe mwenye kiasi,
Be sober.
uwe mwenye kiasi.
Let me tell you something. Let me give you an example.
Wewe nikupe mfano.
It's like this.
Iko namna hii.
Somebody who claimed to be born again,
Mtu anayesema kwamba ameokoka,
worshiping in the Pentecostal church,
kiabudu katika kanisa la Pentekoste,
getting a position somewhere, maybe in politics,
anapata nafasi sehemu fulani, labda katika siasa,
in the leadership of our nation,
katika uongozi wa taifa letu,
or in leadership of any nation.
au katika utawala wa serikali wa nchi yoyote.
So they go to the position while born again, spirit-filled, a Pentecostal believer.
Kwa hiyo anaenda kuchukua nafasi hiyo akiwa ameokoka katika kanisa la Pentekoste na akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
A believer in Jesus Christ, a believer of the Bible, believer of everything Jesus says.
Mwamini katika Kristo Yesu, mwamini wa Biblia, mwamini katika yote Yesu anayozungumza.
And then all of a sudden, start to experience the system, how the system runs.
Na ghafla anaanza kuona mfumo, namna mfumo unaofanya kazi,
That for you to prosper,
kwamba ili ufanikiwe
you have to be a thief.
lazima uwe mwizi.
Yeah? And that's how a system runs.
Na hivyo ndivyo mifumo inayofanya kazi.
But you have also to treat other people bad.
Lakini lazima watendee wengine mabaya,
For you to prosper and for you to remain on the position, you have to really fight with other people.
kwamba ili ufanikiwe na kuendelea kubaki kwenye nafasi hiyo lazima upambane na watu wengine.
You have to be corrupt. You have to take corruption
Lazima ule rushwa ili uendelee ufanikiwe.
to prosper. You are born again, you are in the system, and you see the system is running. Corruption is life.
Umeokoka lakini uko kwenye mfumo wa serikali za kibinadamu na unaona kwamba ule mfumo umejaa uovu.
Now temptation, that's temptation now.
Sasa hayo ni majaribu.
That is temptation now.
Hayo ni majaribu.
You start calculating that in the matter of only 1 year, the wicked has already built many houses, they have beautiful, expensive cars, and their life are shining, humanly speaking.
Unapiga hesabu unaona maisha ya watu wengine ndani ya mwaka tu tayari amekwisha kujenga nyumba, ana magari na anang'aa kwa lugha ile ya kibinadamu.
In just 1 year. Yeah? And you, because you are born again, you live by the principles of God. No corruption, no stealing, no nothing of that nature. You think like your fellow has gone so far away in front of you, prospering.
Na wewe kwa kuwa ni mcha Mungu unaenda katika sheria za Mungu, unaenda katika sheria za Mungu, unaona kama yule mwenzako amekwisha kukupita na kwenda mbali sana kutoka kwako ulipo.
Don't be tempted, child of God.
Usijaribiwe mwana wa Mungu,
May we not be tempted, please.
na usijaribiwe tafadhali.
Hallelujah. May the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
Yeah. That is deception.
Huo ni udanganyifu.
Because they are prospering quickly more than you because of their evil ways and tactics and tactics, then don't be tempted and don't be deceived, but also don't be discouraged.
Kwamba kwa kuwa wao wanafanikiwa katika mbinu na ujanja ujanja kwa haraka, wewe usidanganywe, lakini pia usijaribiwe.
The truth is the Bible says there is no peace among the evildoers.
Kweli ni kwamba Biblia inasema hakuna amani katikati ya waovu, kwa watendao maovu.
They may have all the things through corruption and stuff, but no peace.
Wanaweza kuwa na hayo yote kwa kupitia rushwa, lakini hawana amani nayo.
Don't let your foot slip.
Usiruhusu hatua zako ziteleze,
Don't even be envious of the arrogant.
wala usiwe na wivu kwa hao wenye kiburi.
When you see the wicked prospering, don't be envious.
Unapowaona waovu wanafanikiwa, usiwe na wivu,
Be sober.
uwe mwenye kiasi.
Number one, be humble. Number two, be dependent on God.
Namba moja, uwe mnyenyekevu. Namba mbili, umtegemee Mungu.
Number three, be alert, be sober.
Namba tatu, uwe mwenye kiasi na mwenye kukesha.
Let's go to number four now.
Twende namba 4 sasa.
The title of our message today is Jesus Takes Care of Us.
Kichwa cha ujumbe wa leo, Yesu anatujali.
Number four, be tenacious.
Namba 4,
Stand your ground.
simama katika nafasi yako.
Yeah.
Uwe na msimamo.
Yeah. Be tenacious.
Uwe na msimamo.
Learn how to stand your ground.
Jifunze namna ya kuwa na msimamo.
You are to learn how to hold on to the faith in Jesus.
Lazima ujifunze namna ya kuishikilia imani katika Kristo Yesu.
Hold firm to Jesus Christ.
Lazima ujue namna ya kujishikilia vizuri kwa Yesu.
James chapter 4 and verse number 7.
Yakobo sura ile ya 4 na mstari wa 7.
Yes, James chapter 4 and verse number 7.
Yakobo 4:7.
But also, First Peter
Sambamba na Petro wa kwanza.
chapter 5,
Petro wa kwanza sura ile ya 5
starting from verse number 1 and following.
kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
You may also remember about David, how David stood his ground in front of the giant Goliath.
Unaweza kukumbuka vile Daudi alivyokuwa na msimamo mbele ya adui yule Goliati.
1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 17
sura ya 17
and verse 47.
mstari wa 47.
Yes, 1 Samuel 17:47.
Samueli wa kwanza 17:47.
Moses also
Musa kadhalika
and the Israelites in front of the Red Sea,
na wana wa Israeli mbele ya bahari ya Shamu
they stood their ground
walikuwa na msimamo
during a horrific time.
wakati ule mgumu.
Let's read James 4 and verse number 7. The Bible says, submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Excuse me.
Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Yes, that's how to be tenacious.
Hiyo ndio namna ya kuwa na msimamo.
When temptations come, when deception comes, when discouragement comes, be tenacious.
Majaribu yanapokuja, udanganyifu unapokuja, kuvunjwa moyo kunapokuja, basi uwe na msimamo.
Stand your ground for Jesus Christ.
Simama katika nafasi yako kwa ajili ya Kristo Yesu.
1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ya 5.
Let's read
Some hapo.
1 Peter chapter 5, we start reading from verse number 1. So I exhort all the elders among you as a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, as well as the partaker in the glory that is going to be revealed. Verse number 2. Shepherd the flock of God that is among you, exercising oversight, not under compulsion, but willingly, as God will have you, not for shameful gain, but eagerly, not domineering over those in your charge, but being example to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory.
Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Point number 4, be tenacious.
Jambo la nne, uwe na msimamo.
Number 1 is be humble. Number 2, be dependent on God. And number 3, be alert. And then be tenacious.
Namba moja, uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Namba mbili, uwe mwenye kukesha. Namba tatu, uwe mwenye kumtegemea Mungu. Na namba nne, uwe mwenye msimamo,
Just like how David does, as I said.
kama vile alivyofanya Daudi.
Let's read verse number 47.
Tusome mstari wa 47.
1 Samuel chapter 17
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47.
and verse number 47. And that all this assembly may know that the Lord saves, not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
David, what are you saying?
Daudi, unasema nini?
I am telling Goliath that, and that all this assembly may know that the Lord saves, not in sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands.
Nawaambia mkutano, nao wajue ya kwamba, nao watu wote wajue pia, wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Be tenacious.
Uwe mwenye msimamo.
Stand your ground.
Simama katika nafasi yako.
Hold firm to Jesus Christ.
Mshikilie Yesu.
Yeah, hold firm to Jesus Christ.
Mshikilie Yesu.
When temptation comes, hold firmly to Jesus Christ.
Majaribu yanapokuja, mshikilie Yesu vizuri.
When deception comes, stand your ground.
Uongo unapokuja, simama katika nafasi yako.
When discouragement comes, don't fear, don't worry.
Wakati unapovunjwa moyo, usiogope.
Believe in the Lord Jesus Christ.
Mwamini Bwana Yesu Kristo.
The battle is the Lord's.
Vita ni vya Bwana.
And surely the Philistines that you see,
Na kwa kweli kabisa Wafilisti nao waona, utawaona tena.
you will never see them again. Even the Egyptians that you see today, you shall never see them again.
Hata Wamisri nao waona leo, utawaona tena.
Because God is going to fight your battles.
Ni kwa sababu Mungu atakwenda kuvipigana vita vyako.
It's because Jesus takes care of you.
Ni kwa sababu Yesu anakujali.
It's because Jesus takes care of you.
Ni kwa sababu Yesu anakujali.
Because Jesus takes care of you.
Ni kwa sababu Yesu anakujali.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Yeah. See, now, Exodus chapter 14
Kutoka sura ya 14 mstari wa 14.
and verse number 14. Exodus 14:14.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14.
The Bible says, the Lord will fight for you, and you have only to be silent.
Biblia inasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yes, the For you, and you have only to be silent.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
The silence here Bible referring to is not like you just close your mouth.
Kimya kinachozungumziwa hapo sio kwamba tu unafumba mdomo,
It's like you're not allowed to talk.
kwamba umezuiwa kuzungumza.
No.
Hapana.
When you are talking, don't speak fear.
Unapozungumza usiongee hofu, usitaje hofu, usitaje uchungu,
Yeah? Don't speak anxiety. Yeah, don't be double-minded.
usiwe mtu mwenye nia mbili.
Don't speak those.
Usizungumze mambo ya namna hiyo,
Don't speak failure.
usizungumze kushindwa.
Don't be silent.
Nyamaza.
And any time you open up your mouth,
Na mara zote unapofungua kinywa
it's for you to glorify God and confess the ability of the enablement of God in your life.
ni wakati wa wewe kumtukuza Mungu na kutaja ule uweza na ukuu wake katika maisha yako.
When you open up your mouth to speak,
Unapofungua kinywa kuzungumza,
you speak victory that comes from God.
zungumza ushindi utokao kwa Mungu.
When you open up your mouth to speak,
Unapofungua kinywa kuzungumza,
you speak healing over your sickness.
zungumza uponyaji dhidi ya ugonjwa ulionao.
Healing over the sickness that you are experiencing.
Zungumza uponyaji dhidi ya ugonjwa ulionao.
Breakthrough over that which you are going through now.
Tamka ushindi katika kile unachokipitia.
Confess the presence of God in your life, even in that difficult hour.
Kiri uwepo wa Mungu kwenye maisha yako hata katika wakati huo mgumu.
That although the night persisted, but morning is coming.
Ingawa usiku umeendelea, lakini kesho inakuja.
You have to say that.
Lazima useme hivyo.
But about your weakness,
Lakini kuhusu udhaifu wako, maumivu, namna unavyojisikia vibaya, nyamaza.
your pain, how horrible you feel, be silent. Don't say those.
Usiyazungumze hayo.
We have to learn to call upon the name of the Lord even during those tough times.
Lazima tujifunze kuliitia jina la Bwana hata katika nyakati hizo.
Number one,
Namba moja,
allow God to humble you.
ruhusu Mungu akunyenyekeze.
So be humble.
Kwa hiyo uwe mnyenyekevu.
Number two, be dependent on God.
Namba mbili, mtegemee Mungu.
Number three, be alert.
Namba tatu, uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kiasi.
Yeah, be sober. Number four, be tenacious.
Namba nne, uwe mwenye msimamo.
Let's go number five now.
Sasa twende namba tano,
Be prepared.
uwe tayari, uwe tayari,
Yes, be prepared. Be prepared.
uwe tayari.
Now the question comes, be prepared for what?
Sasa swali ni kwamba niwe tayari kwa nini? Kwa ajili ya nini?
Be prepared for the persecution that will come in your life.
Uwe tayari kwa sababu ya mateso ambayo yatakujia kwenye maisha yako.
Yes, you must be prepared.
Lazima uwe tayari.
Somewhere down the road, as you live your life, you'll go through some stuff.
Unapoendelea kuishi sehemu fulani katikati ya safari, utapitia wakati mgumu, utapigwa,
You will be opposed. And when you try to stand your ground against opposition,
na utakapo kuwa na msimamo, utakapokuwa na msimamo kwa kile unachokisimamia,
opposition matures into persecution.
ule upinzani unakuwa na unafikia sasa hatua ya mateso.
Now be prepared for that also.
Sasa uwe tayari kwa jambo hilo.
I have to prepare myself also for that.
Lazima mimi pia nijiandae kwa ajili ya jambo hilo.
We are to be ready
Lazima tuwe tayari
for the persecution that will come.
kwa mateso ambayo yatakuja.
2 Timothy chapter 3 and verse number 12.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12.
Yes. 2 Timothy chapter 3
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12.
and verse number 12. The Bible says,
Biblia inasema,
indeed, All who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
You see, suffering is an expected element in Christian life.
Naona kwamba udhia ni jambo lisilotegemeka katika maisha ya Kristo.
It is.
Ni jambo la kutegemewa katika maisha ya Kristo.
Yeah. Yeah. Suffering is an expected element in Christian life.
Udhia ni jambo linalotegemewa katika maisha ya Mkristo.
The actual persecution may be less
Ule udhia halisi unaweza ukawa kidogo
compared to the persecution undercover.
ukilinganisha na ule udhia ambao ungetokea katika namna halisi, udhia uliofichika.
Yes. I'm trying to imagine that they come to a born-again believer and say, all right, because you said you are born again, we told you we don't want you. Jesus, Jesus thing here. So, chop off your head, die. That's an actual persecution.
Napata picha, wanakuja wanakuambia, bwana, sisi hatutaki kuhusu huyo Yesu, wanakukata kichwa na kukuua. Huo ni udhia halisi,
They finish with you quick.
wanamalizana wewe kwa haraka.
But there is another persecution which is, they won't chop off your head, but really they make you not to sleep all the night.
Lakini kuna udhia mwingine kwamba wanakufanya usisinzie usiku mzima
Yeah. And every night.
na kila usiku,
Tempting you every time.
wakikujaribu kila wakati,
Discouraging you every day.
wakikuvunja moyo kila siku,
Threatening you all the time.
wakikutisha kila wakati.
Maybe the persecution, the actual one which they just catch you and they done away with you, they kill you, and then you're dead. Maybe, I don't know. Maybe that is better than to live for 20 years always persecuted. I don't know.
Ule udhia wa kamatwa na kuuawa pengine huo ni mzuri kuliko wakakutesa kwa miaka zaidi ya 20.
30 years every time, every day persecuted.
Miaka 30 usiku na mchana unateswa.
I'm talking about psychological persecution.
Nazungumzia mateso ya kisaikolojia, mateso ya ufahamu.
They may not beat you and wound you, but on the body, they wound you in your heart.
Wanaweza wasikujeruhi kwenye mwili, ila wakakujeruhi kwenye moyo.
Yeah. Wound you.
Wanakujeruhi
Yeah. Making sure your heart is bleeding every day.
wakihakikisha moyo wako unatoka damu kila siku.
Yeah. Crying on the outside, on the inside every day. Your outside tears, I mean your outside eyes have got no tears, but on the inside, you are crying all the day, every day.
Huku kwenye macho ya nyama hauna machozi, lakini huku ndani kwenye macho ya rohoni mara zote unalia.
The believers in Jesus Christ, since the church was born, they went through persecution.
Waamini katika Kristo Yesu tangu kanisa kuzaliwa wamepitia mateso.
All right. The very first persecution they experienced was from the Jewish religion leaders.
Mateso walioyapata ya kwanza kabisa yalitoka kwenye viongozi wa imani ya Kiyahudi.
Do you remember somebody called Saul of Tarsus?
Unamkumbuka Sauli wa Tarso
That man, before he was converted and become the Apostle Paul, of Jesus Christ.
Binadamu yule ambaye kabla hajaokoka, wakati huo alikuwa hajaokoka na kuwa mtumishi wa Kristo Yesu.
That man was a devotee persecutor.
Yule binadamu alikuwa ni mtesi kweli kweli.
Imagine that people gathered like this to worship God. He surround the house, set it on fire.
Hata picha watu wanakutana na hii wakimwabudu Mungu, anafunga milango na kuwasha moto.
And when the fire is set, he's staying outside at the door. Anybody who is escaping, you meet the machete.
Na yeyote anakuwa kisha anakaa nje wakati moto unawaka. Yeyote anayetaka kutoroka anapigwa panga.
Can you imagine? He did it.
Unaweza kupata picha, alifanya hivyo.
He took a lot of believers into prison,
Aliwachukua waamini wengi na kuwaweka gerezani.
killed many, wounded many, broke bones of many.
Aliwaua wengi, aliwajeruhi wengi, akavunja mifupa ya wengi.
They experienced this.
Walipitia haya.
After that, the believers during the end of the first century,
Na mara baada ya hapo, wakati ule wa kipindi cha mwisho mwa karne ya kwanza
all the way to the beginning of the third century,
mpaka mwanzoni mwa karne ya tatu,
same believers who were tortured by the Jewish religious leaders,
waamini hawa ambao waliteswa na viongozi wa dini ya Kiyahudi
they met another danger,
wakakutana na hatari nyingine,
the Roman Empire.
dola ya Urumi.
The emperors from Nero to Diocletian, there are 10 horrific emperors of the Roman Empire.
Wale watawala wa Rumi kuanzia Domitian, kuanzia kutoka kwa Nero
Starting from Nero, all the Maximian, you name them all up until Diocletian.
mpaka na kina Maximilian mpaka kwa Diocletian.
The last one was Diocletian.
Wa mwisho alikuwa ni Diocletian.
They went through tough time.
Walipitia wakati mgumu, lakini unajua nini?
But you know what? Jesus took care of them.
Yesu aliwajali.
In the middle of persecution,
Katikati ya kipindi cha mateso
they saw the hand of Christ.
waliuona mkono wa Kristo,
They saw Jesus helping them.
walimuona Yesu akiwasaidia.
The same Jesus is taking care of you today.
Yesu huyo huyo anakujali leo.
You see,
Unaona,
after that, the same community of believers,
baada ya hapo jamii hiyo hiyo ya waaminio wachache kwa idadi,
few in number, yeah, those who escaped
wale ambao waliponyoka, walitoroka
from the hand of the Jewish religious leaders,
kutoka kwenye mikono ya viongozi wa dini ya Kiyahudi,
they faced a terrible enemy, the Roman emperors.
wakakumbana na viongozi wa hatari kutoka kwenye dola ya Rumi,
And those who stood their ground, wounded, crying, losing their beloved ones.
na wale ambao walibaki katika msimamo wakiwa wameumizwa na kuteswa, lakini pia na kupoteza ndugu zao.
Many remained widows
Wengine wakabaki wajane
because a husband was killed.
kwa sababu mume aliuawa.
Many remained widowers
Wengine wakabaki wagane
because a wife was killed.
kwa sababu mke ameuawa,
And many remained without parents.
na wengine wakabaki yatima.
Listen, they faced another horrific, terrible, angry enemy called the Roman Catholic Church
Sikiliza, wakakutana na adui mwingine muovu, mbaya, wa hatari, kanisa la Roma.
that went for a long time, since 1200 and about 1200 years Anno Domini.
Hiyo ilichukua kwa muda mrefu, karibia tangu mwaka 1200,
Hapo, around 1200 years Anno Domini.
mwaka 1200 baada ya Yesu kuzaliwa,
For 600 consecutive, for 600 years,
kwa zaidi kwa miaka 600 mfululizo
up to somewhere 1850.
mpaka miaka ya 1850.
Man, what happened to the born-again people
Ndugu zangu, nini kimewatokea wacha Mungu wale?
is in documents. It is well documented.
Zimeandikwa kwenye nyaraka.
The Roman Catholic Church tortured born again people, the Protestants, like never.
Kanisa la Kikatoliki limewatesa wacha Mungu wa Protestanti kuliko wakati mwingine wowote.
In the year 2000, listen to me.
Mwaka 2000, nisikilize,
Go and find it, it is there.
nenda katafute ipo.
In the year 2000,
Mwaka 2000
Pope John Paul II.
Papa John Paulo wa pili.
Pope John Paul II, he's dead now
Papa John Paulo wa pili amekufa sasa,
because he died in 2005.
kwa sababu alikufa mwaka 2005.
He stood in front of the camera, Pope John Paul II.
Huyu Papa John Paulo wa pili alisimama mbele ya kamera,
Yes. And the journalists,
kisha waandishi wa habari,
he was asking for forgiveness.
alikuwa akiomba msamaha,
He was asking for forgiveness to Walokole.
alikuwa akiomba msamaha walokole,
The Protestants forgive Roman Catholic Church
kwa akisema Waprotestanti, tafadhali mnisamee kanisa Katoliki
because of the unchristians behavior that we did to you.
kwa sababu ya matendo yasiyo ya Kikristo tuliyowafanyia.
Just one church, Roman Catholic, killed Protestants over 50 million over them.
Kanisa moja tu la Kikatoliki limeua watu zaidi ya milioni 50.
Not watu. Walokole.
Walokole zaidi ya milioni 50
Yeah. To be specific,
kwa mahususi kabisa.
if Pope now stood and said, Walokole, please forgive us for the unchristian things we did to you in the past, is in the record.
Sasa
Na haifutiki kweli. Haifutiki.
kama Papa amesimama mbele ya watu na kusema kwamba mtusamehe kwa makosa, kwa matendo ya Kristo, yasiyo ya Kikristo ambayo tumewafanyia,
Eh? The killings they did to us.
mauaji ambayo wametufanyia.
They tell you, worship an idol, and you say, me, I can't, I'm born again. They kill you.
Wanasema kiabudu kinyago, unasema mimi siwezi kufanya hivyo, nimeokoka, wanakuua.
Wapendwa, walibandwa vidole. Mashine maalum ya chuma inazungushwa, unaweka vidole, kidole kinasagwa inakuwa chapati. Walichonga vyuma. Mapapa wa kanisa Katoliki, iko kwenye rekodi. Wakachonga vyuma vyenye ncha kali, unavuliwa nguo, unakalishwa sehemu ya haja kubwa, unavutwa miguu, inapita chuma chenye ncha mpaka kinatokea huku. Watu walivutwa miguu, mguu unavutwa huku, mwingine kule, unachanika kama unachana kuku. Walitufanyia vitu vya ajabu sana wale watu. Ipo kwenye rekodi na haifuti, hata ufanyeje ufuti. Ipo, imerekodiwa, haifutiki. 23rd of January 2015, juzi juzi hapo.
Tarehe 23 ya mwezi wa kwanza
Yeah. 2015.
2015
Juzi juzi, hata wengine mpo, almost wote tuko duniani sasa. Juzi 2015. Pope Francis again he stood up apologizing to the Protestants, they were Walokole, about the unchristian behaviors they did to us.
Papa Francis alisimama na kuwaomba radhi walokole kwa ajili ya matendo yasiyo ya Kikristo waliotufanyia.
Yeah, openly. Now, if the Pope stood and said, I know that we did bad to you, Walokole,
Sasa kama Papa amesimama na kukiri kwamba tumewafanyia mabaya ni walokole,
are you afraid to talk about it?
je, unajisikia unaogopa kuzungumzia?
We are not angry about anybody.
Sisi hatujamkasirikia yoyote,
But me, I'm teaching you, Walokole, you born again people.
ila mimi nawafundisha nyie watu mliokoka walokole,
I am teaching you to be prepared.
na kufundisha kuwa tayari,
Because persecution may break out at any time.
kwa sababu mateso yanaweza yakatokea wakati wowote.
Our fellow were prepared.
Ndugu zetu walikuwa tayari,
Those who were prepared were victorious.
na wale ambao walikuwa tayari waliibuka washindi.
They were ready to die, but not to deny Christ.
Walikuwa tayari kufa, lakini sio kumkana Yesu.
See?
Naona?
Be prepared
Uwe tayari
for the persecution that will come.
kwa ajili ya mateso ambayo yatakuja.
Number 6 and the last one for today.
Namba 6 na mwisho kwa leo.
Be assured.
Uwe mwenye uhakika.
Be assured.
Uwe mwenye uhakika.
Yes. Be assured about what?
Je, uwe mwenye uhakika kuhusu nini?
Let's go back to our First Peter chapter 5
Rudi kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 5
and verse number 6 through 11 we just read.
mstari ule wa 6 mpaka 11 mahali ambapo tumesoma.
But I'm going to concentrate on verse number 10. I'm
Lakini baadaye nitaweka mkazo kwenye mstari ule wa 10.
going to concentrate on verse number 10. But let's read the whole thing and then I'll concentrate in verse number 10.
Some jambo lote hapo, lakini nitaweka mkazo kwenye mstari wa 10.
Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, so that at the proper time he may exalt you, casting all your anxieties on him, because he cares for you. Be sober-minded, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Verse number 9. Resist him, firm in your faith, knowing that the same kinds of suffering are being experienced by your brotherhood throughout the world. Verse number 10. And after you have suffered a little while, the God of all grace, who has called you to his eternal glory in Christ, will himself restore, confirm, strengthen, and establish you. To him be the dominion forever and ever. Amen.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mstari wa 10. Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
And everybody said amen.
Na kila mtu aseme amina.
Now, the Bible says,
Biblia
don't worry, he takes care of you.
inasema usiogope, anakujali.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Verse number 9 says, resist the devil.
Mstari wa 9 anasema mpingeni shetani.
Be firm in faith,
Anasema muwe thabiti katika imani,
knowing that the same kinds of suffering are being experienced by your fellow brothers around the world.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
That which you are going through now, please listen. You are not going through that yourself.
Hicho unachokipitia sasa haukipitii wewe peke yako.
There are other beloved believers in Christ Jesus around the world who are also going through tough times now.
Na wacha Mungu wengine duniani, wacha Mungu wanaomcha Yesu, nao wanapitia mambo ya namna hiyo.
Many are going through the same thing you are going through.
Wengi wanapitia jambo hilo hilo unalopitia wewe,
The same family challenge you are going through.
tatizo lile lile la kifamilia unalopitia.
There are so many men who are going through family problems as you are going through now.
Kuna wanaume wengi ambao wanapitia tatizo la kwenye familia kama wewe unalopitia, bado wanampenda Yesu
And they love Christ. And they decided to stand their ground.
na kwamba wamechagua kusimama katika nafasi zao.
There are so many women who are born again around the world.
Kuna wanawake wengi waliookoka ulimwenguni
They are going through that which you are going through now.
wanapitia hicho unachokipitia sasa,
But they decided to stand firm in faith.
lakini wamechagua kuwa thabiti katika imani.
There are a whole bunch of youth who are going through what you are going through now.
Kuna vijana wengi wanaopitia yale ambayo unayapitia wewe,
But their option is to stand firm in faith.
lakini uchaguzi wao ni kuwa thabiti katika imani.
They know also that Jesus is taking care of them.
Wanafahamu kwamba Yesu anawajali.
Don't give Keep on believing and trusting in Jesus.
Endelea kumwamini na kumtumaini Yesu.
Number 6, we say, be assured.
Namba 6 tumesema uwe na uhakika.
Be assured that when you stand your ground, God is going to do four things to you.
Uwe na uhakika kwamba utakaposimama kwa uaminifu, Mungu atafanya mambo manne yafuatayo.
There in verse number 10.
Yako katika mstari wa 4, mstari wa 10.
A. So be assured that when you stand your ground, God is going to A, perfect you.
Sasa uwe na uhakika kwamba utakapokuwa mwaminifu mpaka mwisho, Mungu atakwenda kukutengeneza,
Yes. He is going to perfect you.
atakwenda kukukamilisha.
B,
B,
be assured that he is going to confirm you.
uwe na uhakika kwamba Mungu atakwenda kukuthibitisha,
Yes. C, he is going to strengthen you.
si anakwenda kukutia nguvu.
Be sure.
Uwe na uhakika,
Jesus cares about you. Be sure that he is going to A, perfect you. B, confirm you. C, strengthen you.
uwe na uhakika Yesu anakujali. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba atakutengeneza, atakuthibitisha na atakutia nguvu,
And B, he is going to establish you. He is going to build you up.
na kwamba atakwenda kukujenga,
He is going to establish you like a builder who establishes the foundation of a building.
atakwenda kukujenga kama vile mjenzi anavyoweka misingi ya jengo.
In Jesus' name, hallelujah.
Kwa jina la Yesu, haleluya.
God takes care of you.
Mungu anakujali,
He cares of you. He cares about you so much.
anakujali sana.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Please don't give up.
Tafadhali usikate tamaa.
Jesus takes care of you.
Yesu anakujali.
He sees your tears.
Anayaona machozi yako, anaiona aibu unayoipitia.
He sees the shame you are going through. It's not that he's not seeing, he sees you.
Sio kwamba haoni, anaona.
He's waiting for his proper time.
Anasubiri wakati wake ulio sahihi.
When the proper time comes, the Bible promises he's going to exalt you.
Wakati wake utakapofika, Biblia inaahidi kwamba atakuinua.
It's in verse number 1.
Iko kwenye mstari wa kwanza,
Not actually verse number 1, verse number 6.
iko kwenye mstari wa 6, iko kwenye mstari wa 6.
It's in verse number 6. Humble yourself therefore, which means allow God to humble you. Allow challenges you are going through to humble you. Allow it.
Basi nyenyekeeni, maana yake ni kwamba ruhusu zile changamoto zikunyenyekeze.
Allow that battle you are going through to humble you.
Ruhusu vile vita unavyovipitia vikunyenyekeze.
Fight your battle in Jesus' name. Don't give up.
Vipige vita vyako ndani ya Kristo Yesu, usikate tamaa.
Allow that to humble you.
Ruhusu ili kwamba vikunyenyekeze.
Humble yourself therefore under the mighty hand of God, so that at the proper time he may exalt you.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Listen.
Sikiliza,
If you give up now, you destroy the equation.
ukikata tamaa sasa unavuruga utaratibu.
No. If you give up, you hinder Jesus from finishing his beautiful work in you.
Kama ukikata tamaa unamzuia Yesu kuikamilisha ile kazi aliyoianzisha.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
To humble means to allow God to rule your life, and you don't rule your life by yourself.
Kunyenyekea maana yake ni kumruhusu Mungu ayaongoze na kuyatawala maisha yako, na sio wewe kujiongoza na kujitawala mwenyewe.
Yes, that is humbleness now.
Huo ndio unyenyekevu.
When you allow God to rule your life,
Na kumruhusu Mungu ayaongoze na kuyatawala maisha yako.
and you say, me, I will not rule my life, I leave my God to rule my life.
Pale unaposema mimi sitayaongoza maisha yangu, na mruhusu Mungu ayaongoze maisha yangu.
I will not decide anything without God. Whatever God decides for my life, I agree.
Sitachagua chochote kwa ajili ya maisha yangu, ila kile ambacho Mungu atakichagua kwa ajili yangu niko tayari kwa ajili yake.
That is how to be humble.
Hiyo ndio namna ya kuwa mnyenyekevu.
Our Jesus,
Yesu wetu
as Dr. Shepherd Fadhili is coming to pray for us, our Jesus went through tough time.
alipitia wakati mgumu.
I can't.
Mimi
I can't even a little.
siwezi hata kidogo.
But he went a tough time that one horrible way for me, just for me,
Alipitia wakati mgumu, wakati wa hatari sana kwa ajili yangu, kwa ajili yako.
just for you. Now, but he was humble.
Lakini alikuwa mnyenyekevu.
He allowed God to rule over him.
Aliruhusu Mungu amuongoze na kumtawala.
Jesus allowed the rule of God, the plan of God, to be accomplished through Jesus, the Son of God.
Yesu aliruhusu ule mpango wa Mungu uweze kukamilika kupitia yeye.
Because of the tough time he went through, he could maybe postpone.
Kwa sababu ya ule wakati mgumu aliopitia, pengine angeweza kuahirisha,
But he went all the way to Calvary and he died just for you.
lakini alienda mpaka msalabani na akafa kwa ajili yake.
He allowed the rule of God the Father to be over his life when he was on earth.
Alikubali ule utawala wa Baba uweze kuwa juu yake wakati yeye akiwa hapa duniani.
We read the Bible somewhere, Jesus thought that is too much.
Nasoma Biblia mahali fulani, Yesu akadhani kwamba sasa imezidi.
All that he saw, all that he heard, and all that he bore on his body, the pain and anguish, he thought, I can't do it anymore.
Kila alichokiona, kila alichokisikia na kukibeba ilikuwa ni mateso na maumivu makali, na akaona kwamba ni kazi sana.
Saying, Father, if possible, let this cup go away from me.
Na akasema, Baba, ikikupendeza basi kikombe hiki kiniepuke.
Father, if it's possible, I'm tired. Let this cup go away from me.
Baba, kama ikiwezekana, nimechoka, kikombe hiki na kiniepuke.
That thought was his own rule, but immediately he turned it down. He said, no, no, not as I will, but your will be done.
Hayo yalikuwa ni mawazo yake, lakini ghafla akaacha yale mawazo yake na kusema, hapana, hapana, mapenzi yako Baba yatimie.
He allowed the rule of God the Father to take charge.
Aliruhusu ule utawala wa Mungu kuweza kuchukua nafasi yake.
That is what we call humbleness.
Hiyo ndiyo unyenyekevu.
To allow the rule of God and not our own rule.
Ruhusu utawala wa Mungu na sio utawala wetu sisi wenyewe.
Yeah. Yes, to allow God to rule our life, to tell us what to do and not to tell ourselves what to do.
Mruhusu Mungu atuambie nini cha kufanya na sio kujiruhusu wenyewe nini cha kufanya.
Number one,
Pamoja,
be humble, allow God to humble you.
uwe mnyenyekevu, mruhusu Mungu akunyenyekeze.
Number two, always depend on God.
Namba 2, mara zote mtegemee Mungu.
Number three, be sober, be alert.
Namba 3, uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kiasi.
Number four, be tenacious.
Namba 4, uwe mwenye msimamo.
Number five, be ready, be prepared for the persecution that will come.
Namba 5, uwe tayari kwa mateso yatakayokuja.
Lastly, number six,
Mwisho namba 6,
be assured that when you stand your ground for Christ,
uwe na uhakika kwamba unaposimama katika nafasi yako ndani ya Kristo,
God will perfect you.
Mungu atakukamilisha,
God will confirm you.
Mungu atakutengeneza,
God will strengthen you.
Mungu atakutia nguvu
And God is going to establish you.
na Mungu atakuthibitisha.
God is going to build you afresh.
Mungu atakujenga kwa upya.
To be established by God means God is going to establish you. He's going to build you afresh in a new way.
Kuthibitisha maana yake ni Mungu anakwenda kukujenga katika namna mpya.
You see, when Job went through a terrible loss,
Wakati Ayubu alipopitia hasara kubwa, alipoteza kile alichokuwa nacho,
he lost everything he had, including his body health.
That man went through.
Ndugu zangu, yule mtu alipitia, lakini unajua nini?
But you know what? He stood his ground.
Alisimama katika nafasi yake, alisimama kwa ajili ya Mungu, na matokeo yake Mungu alimkamilisha, na matokeo yake Mungu alimtengeneza, matokeo yake Mungu alimtia nguvu, matokeo yake
He stood for God. As a result, God perfected him. As a result, God confirmed him. As a result, God strengthened him. As a result, God established Job.
Mungu alimthibitisha Ayubu,
He established him. He built him afresh.
alimjenga kwa upya.
He built him in a new way afresh, and that he established. And when God establishes you, he beautifies you more than you were before.
Na Mungu anapokujenga kwa upya anakupamba na kukutengeneza vizuri kuliko ulivyokuwa mwanzo.
God established Job.
Mungu alimjenga Ayubu,
And Job was really blessed by God.
na Ayubu alikuwa amebarikiwa sana na Mungu, mwili wake, roho yake, nafsi yake, lakini mifugo, hata wanyama wote,
His own body, his spirit, his soul, cattle. You talk about all the animals, all the domesticated animals he had.
wanyama wa kufugwa aliokuwa nao,
Oh, God restored the children.
Mungu alirejesha watoto.
And the Bible said Job had beautiful children, even beautiful more than he had before.
Biblia inasema Ayubu alikuwa na watoto wazuri hata kuliko wale aliokuwa nao mwanzo.
God established him.
Mungu alimtengeneza, alimthibitisha, alimjenga tena kwa upya, akamjenga, akamjenga, akaanza kukua tena.
He built him afresh. He built him. He established him. He started to grow again. He was a peaceful man again.
Alikuwa ni mtu mwenye amani tena, alikuwa ni mtu aliyebarikiwa tena,
He was a blessed man again. He got children again.
alipata watoto tena.
Why? Because God established him again.
Ni kwa sababu Mungu alimthibitisha tena.
See. Now, we are going to pray for you.
Sasa tunakwenda kukuombea.
It's important that you make sure that you are born again.
Ni muhimu sana kwamba uhakikishe kwamba umeokoka.
And also when you have your personal needs, Jesus takes care of you.
Lakini pia unapokuwa na mahitaji yako, Yesu anakujali.
We are going to pray for your needs also.
Kwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yako pia,
And for sure, you are going to see God in your life.
na kabisa utakwenda kumuona Mungu kwenye maisha yako.
May the Lord bless you. Amen.
Na Mungu akubariki. Amen.
Amen. Let's rejoice and clap to Jesus Christ.
Sasa tumshangilie Yesu na kumpigia Yesu makofi.
Hallelujah. Let's pray now.
Na tuombe sasa.
Tuombe sasa na tuanze na ndugu yeyote ambaye tuko naye hapa na yule yeyote ambaye anatufuatia kwa njia ya mtandao. Wewe ambao unawakia kabisa kabisa kwamba hujatengeneza bado maisha yako na Yesu, wewe na Yesu ni maadui, basi tuweze kuomba sasa ili ya kwamba uweze kutengeneza na Mungu wetu. Sasa utafuatisha maneno yafuatayo nitakapokuwa tunaomba. Tuombe sasa. Bwana Yesu, ninakuomba Bwana, kwa sababu unanijua mimi, unazijua njia zangu Bwana, unakujua kuingia kwangu na kutoka kwangu Bwana. Unanijua Bwana Yesu ya kwamba njia zangu hazijawa kamilifu mbele zako Bwana. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe sasa dhambi zangu zote. Bwana, ninakuomba kwa sababu nimesikia injili yako ya kweli, injili ya masamaha ya dhambi. Bwana Yesu, nimeiamini. Bwana Yesu, nimeipokea. Ninakuomba Bwana unisamehe kabisa dhambi zangu zote na uovu wangu wote kabisa. Bwana Yesu, ninakuomba uandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima. Yesu, ninakuomba unishike mkono, unisaidie sana, uniongoze katika wakati wote kabisa uliosalia wa kuishi hapa duniani, nikupendeze wewe maishani mwangu mote kabisa. Nipe Roho wako Mtakatifu ili anifundishe, ili aniongoze, ili siku zote Bwana niyafanye mapenzi yako. Shetani, na kukataa kabisa na kazi zako zote na ushawishi wako wote na mambo yako yote, na kukataa kabisa shetani. Mimi sio wako tena, ni mali ya Yesu, namilikiwa na Yesu. Mimi ni mali ya Yesu, si sehemu yako tena, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Amen. Sasa tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, asante.
Tena Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana walikuwa hawajatengeneza na wewe, lakini siku ya leo Bwana wamekusudia kutoka mioyoni mwao Baba, waliposikia injili yako ya kweli, injili ya masamaha ya dhambi, Baba wametubia uovu wao, wakatubia na dhambi zao Bwana. Baba wa mbinguni, naomba sasa Bwana usimame pamoja nao, washike mkono Bwana, waimarishe, wasaidie sana, ili ya kwamba Bwana wasonge mbele katika imani hii, imani ya wokovu ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wasaidie Bwana wasonge mbele, wasaidie Bwana wasikate tamaa tena wakarudi dhambini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako, ninaomba neema yako Bwana, ukawashike watoto wako, uwaongoze katika haki yako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninasimama kinyume kabisa na kila mipango na hila zote za Mungu shetani za kutaka kuwakwamisha, za kuwataka Bwana kuwazuia wasiendelee mbele. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaangusha na kupasua kila ngome za shetani na vifungo vyake vyote anavyotumia Bwana kuwatumikisha katika dhambi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavunja minyororo yote ya dhambi, ninavunja vifungo vyote vya uovu, ninavunja nira zote kabisa za uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami Bwana ninaomba nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako Bwana yaende pamoja na watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba uwasimamie, Baba uwatetee, na moto wako wa uchaji Mungu, moto wako Bwana wa kumpenda sana Mungu na kumtumikia Baba ukadumu sana kuwaka ndani mwao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ule moto wa maombi na kufunga ukawaka sana ndani yao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wasaidie Bwana, washike mkono kweli kweli, wakutumikie wewe Bwana kwa upendo na kwa kupenda, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakumbuke Bwana, wasaidie na kuwawezesha kweli kweli, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baraka zako Bwana, uwezeshaji wako na maongozi yako Baba vikadumu kuwa pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante Bwana mabwana, katika jina la Yesu, amen. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, umemwamini Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu, unamilikiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo uende kwa ujasiri kabisa ndani ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Lakini sasa umeanza tu safari ya wokovu. Kwa wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao, umeanza tu safari ya wokovu. Kwa hiyo kumbuka sasa, unapoangalia kwenye screen hapo utakuta kuna namba za mawasiliano zinapita hapo.